Mimi na wenzangu tumeridhishwa sana na ZURA mlivyoanza kazi na mnavyokwenda. You are on the right track, you are on the right path. Kwa naamini kwamba malengo haya tuliyoanzisha ZURA yatafikiwa sooner than later, kwa sababu tumeanza vizuri. Taasisi ilikuwa haina taaluma, sasa ina taaluma, ina mwelekeo, ina watendaji wazuri na nadhani mmejitahidi sana. Kwa hivyo hilo pongezi nyingi sana kwenu.
Dr. Shein ameyasema hayo Ikulu mjini Zanzibar wakati alipokutana na uongozi wa Wizara ya Ardhi, Maji, Nishati na Mazingira pamoja na bodi ya wakurugenzi wa Mamlaka ya Udhibiti wa Huduma ya Maji na Nishati Zanzibar ZURA na bodi ya wakurugenzi ya Mamlaka ya Maji Zanzibar ZAWA. Katika maelezo yake, Dr. Shein amesema kuwa mamlaka ya ZURA imeweza kuleta matumaini makubwa katika kutatua changamoto kadhaa zilizokuwepo siku za nyuma katika swala zima la uhaba wa upandishaji wa bei ya mafuta kiholela uliokuwa ukitokea na kuleta usumbufu kwa wananchi. Hivyo ameitaka ZURA kuendelea na kasi na ari walionayo ya utendaji wa kazi na kusisitiza haja ya kuihangaikia kwa umakini sheria ya mamlaka hiyo, kwani ina mambo mengi ya msingi yanayoigusa bodi, wizara na jamii kwa ujumla. Dr. Shein ameeleza kuwa kwa upande wa wananchi wanapaswa kuijua na kuitambua ZURA na kazi zake ili kuweza kupeleka malalamiko yao hasa katika suala zima la bei ya mafuta. Naye makamu wa pili wa rais wa Zanzibar Balozi Seif Walid ametoa pongezi kwa ZURA na bodi yake na kueleza haja ya kuangalia ujenzi wa vituo vya kuuzia mafuta kwa kufuata sheria na taratibu za ZURA.
Lakini sasa tangu kuundwa ZURA, afadhali sasa ule mgongano umepungua. Yakipungua mafuta hapa tunajua nani wapi pa kwenda. Kwa hivyo mimi nawapongeza kwa kazi nzuri wanifanya ZURA. Sasa yale mapungufu ya mafuta sasa hivi hayapo.
Waziri wa Wizara ya Ardhi, Maji, Nishati na Mazingira Salama Aboud Talib amepongeza mashirikiano yaliyopo kati ya wizara na bodi hiyo, huku akielezea changamoto iliyopo katika swala zima la ujenzi wa vituo vya kuuzia mafuta ambao ujenzi wake umekuwa haufuati taratibu.
Vitu vingine vyote vinakwenda vizuri. Nawashukuru ZURA sana kwamba wanafanya kazi kwa matarajio makubwa, wanafanya kazi kwamba kila mmoja anataka ku reach expectation. Nimewafurahia sana mpaka yule mfanyakazi wa kawaida basi anaifeel ile kazi yake kwamba ni part na parcel, tofauti ukienda kwenye maeneo mengine.
Katibu Mkuu Kiongozi na Katibu wa Baraza la Mapinduzi Dr. Abdulhamid Yahya Mzee ameeleza haja ya kutafutwa sehemu mbadala ya eneo la kuhifadhia mafuta lililopo Mtoni ambalo kwa hivi sasa liko karibu sana na makazi ya wananchi.
Sasa peshakuwa katikati ya mji. Kwa hivyo ukiangalia ile mazingira yenyewe kwa kweli hapafai kwa sasa hivi pale, kwa ni pahala pa kustore mafuta.
Wakati huo huo, Dr. Shein amekutana na uongozi wa Mamlaka ya Maji Zanzibar ZAWA, uongozi wa wizara husika pamoja na bodi ya mamlaka hiyo na kutaka kuzitafutia ufumbuzi changamoto zilizopo hasa katika suala zima la upatikanaji wa maji. Dr. Shein ameeleza namna serikali inavyoangalia haja ya kuhifadhi maji, kwani maji yamekuwa yakipotea ovyo hasa mara baada ya kumalizika kunyesha kwa mvua, huku akiitaka ZAWA, bodi, uongozi wa wizara kuijua sheria na kuifanyia kazi. Dr. Shein akamalizia mazungumzo yake kwa Wizara ya Ardhi, Maji, Nishati na Mazingira kwa kukutana na shirika la umeme Zanzibar ZECO na kuwataka kufanya biashara isiyo na hasara na badala yake kuhakikisha linapata faida ili kuweza kuendesha vyema shirika hilo.
Kwa na nyie msiwe matatizo na wafanyakazi wenu, tufanyeni biashara yenye tija. Inawezekana kwamba mkifanya kazi vizuri, pesa zipo ZECO za kutosha nyingi sana. TANESCO deni lao lazima tulilipe, lazima shirika mtoe 2 billions per month each calendar month. Tukifanya vizuri hapa kumbele mambo yatakuwa sawa.
Nikiripoti kutoka Ikulu mjini Zanzibar, ni mimi Omar Ahmed Mcheju.